Mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Singida Martha Mlata leo Jumatano ametumia muda wake kuchangia bajeti kuu ya mwaka 2017/18 akiiomba serikali kutatua changamoto zilizopo katika jimbo la Singida Mashariki, jimbo linaloongozwa na mbunge Tundu Lissu. Kujua mengi aliyoyazungumza, sikiliza.
Nina uchungu sana kwa sababu alitokea mtoto mmoja akasoma akalelewa mikononi mwa wazazi wa Chama cha Mapinduzi, akasoma kwa kodi ya Watanzania na Wanasingida, hususani Wanaikungi Mashariki. Mheshimiwa Tundu Lissu mdogo wangu, Wanasingida wakamwamini Wanaikungi Mashariki, wakampa nafasi, nenda baba, katutetee, ukatuombee shida zetu huku. Wanaikungi hivi ninavyoongea, wanawake wanatabu, walimwamini kijana wao aje aliye ndani ya bunge ili waweze kupata maji. Walimtegemea kijana wao akawakomboe na shida zao. Na ninakuomba niongee kwa ajili ya Wanaikungi. Ikungi maji salama ni 25% tu. Ninaomba wizara yako leo niwasemee kina mama, ninaomba maji yaende Ikungi, hawana mtetezi humu ndani, kwa sababu mtoto wao kahamia kwa wazungu. Kwa hiyo ninaomba sana maji yaende Ikungi. Hakuna barabara kule.
Mheshimiwa,
Umeme ambao umepelekwa kule ni vijiji 44 tu.
Mheshimiwa, Mheshimiwa.
Hospitali ya Makiungu mpaka sasa hivi huduma za maji pale ni hafifu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana wizara, kwa sababu hospitali ile imekuwa ikitoa huduma nzuri sana na kuna ongezeko la watu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wizara iangalie kwa jicho la pekee kupeleka maji pale Makiungu ili yaweze kuhudumia wananchi wanaoishi maeneo yale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza haya, bado nitashukuru sana kwenye jimbo la Singida Magharibi pale Sepuka kuna mradi wa maji mkubwa ambao umepelekwa pale. Kwa hiyo ninaishukuru sana wizara kwa sababu wamepeleka milioni 101. Ninaamini zitasaidia maeneo yale. Mheshimiwa, nimeyasema haya kwa sababu ninafahamu kazi kubwa ambayo anaifanya rais wetu. Anapaswa kuungwa mkono na watu wanaowatetea wanyonge. Kama kweli wewe ni mtetezi wa wanyonge, utapaswa umuunge mkono Dr. John Pombe Magufuli. Ninasema haya kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea, kina mama wa Singida, hususani Singida Mashariki, wanashindwa kwenda kujifungulia kwenye vituo vya afya kwa sababu huduma kule hazipo. Leo hii rais wetu ameamua kulinda rasilimali za taifa letu ili ziende zikaokoe hata wale kina mama wanaofia njiani kwa sababu ya kushindwa kwenda kwenye vituo vya afya. Mtu anasimama anasema amekosea, inauma sana. Mimi ninampongeza rais wangu na tutaendelea kumwombea. Na mimi ninataka kusema hivi, embu ninawapongeza wale wanaompongeza. Hata neno la Mungu linasema ni heri uwe baridi au moto kuliko kuwa vuguvugu, kwa sababu ukiwa vuguvugu kinywa cha Bwana kitakutapika. Unaelewa maana ninayoisema hii? Ni lazima tumuunge mkono rais wetu katika juhudi hizi anazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi katika mkoa wetu wa Singida, bomba la mafuta linalotoka Tanga Linapita katika wilaya tatu katika mkoa wetu wa Singida. Wananchi wa Singida wanakwenda kunufaika na juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme hivi, mwizi ni mwizi tu. Iwe umeweka mkataba mbovu, usiwe mbovu, mwizi ni mwizi na akikamatwa achukuliwe hatua. Nilimsikiliza rais wetu, ameonyesha huruma kubwa sana. Amesema jamani, njooni tuzungumze ili mtulipe pale mlipoona mmetuibia. Tatizo liko wapi? Mimi ninaomba tumpongeze rais wetu ili hawa watu ambao ninaamini kesho na kesho kutwa mtawaona wanaenda kutaka suluhu kwa ajili ya kutulipa. Kwa hiyo mimi ninataka nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu. Lakini jambo lingine Mheshimiwa, pale London na pale Sambaru huko mashariki ya Singida kuna matatizo makubwa ya wachimbaji wadogo. Ninategemea tusimame kuweza kuwatetea wachimbaji wadogo pale. Tukimuunga mkono rais wetu, hata wachimbaji wetu wadogo pale watanufaika na mradi ulioko pale. Mwekezaji aliyeko pale tangu 2006 mpaka sasa hajalipa compensation. Mpaka sasa wananchi wanahangaika. Nilikuwa ninaomba sana tumuunge mkono rais wetu. Mheshimiwa Magufuli, songa mbele. Ukiona watu wanakupinga, ujue kuna jambo limejificha nyuma yao, ama wanaona aibu. Na upinzani wa kupinga kila kitu, utajipinga hata wewe mwenyewe. Kuna mambo ambayo utayasema leo kwa sababu ya kupinga, utapinga kesho. Mheshimiwa, ninaomba rais wetu usonge mbele, kwa sababu wanaokupinga ni kwa sababu wanaona nchi hii inakwenda kupaa, nchi hii inaenda kunufaika, na kwa sababu wanapinga na ni wachache, wala hawatuwezi humu ndani. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, ngoja nikae sawa. Kanyaga twende Magufuli wetu, kanyaga twende usiogope.